Furaha, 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 furaha. Ni furaha ya Yesu we, furaha ya Yesu we, furaha ya Yesu we, ndiyo nguvu yetu. Ni furaha ya Yesu we, yapita fahamu zetu we. Ni furaha ya Yesu we, ni furaha ya Yesu. Tena umoja, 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 umoja wa Yesu, umoja wa Roho umetuweka pamoja, ona tunakaa pamoja, ni umoja wa Yesu we. Oh, ni umoja, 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 umoja. Oh, ni umoja wa Yesu we, umetuweka pamoja, ona tunakaa pamoja, ni umoja, umoja, ni amani, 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 amani ya Yesu, amani ya Yesu we, amani ya Yesu we, amani ya Yesu we, amani ya Yesu, amani ya Yesu we, amani ya Yesu we, amani ya Yesu we, amani ya Yesu. Vina vigelegele kwa Yesu.
Baba, tunakutukuza. Baba, tunakuinua. Baba, tunakupa utukufu. Amani yako Yesu, furaha yako Yesu, nguvu yako Yesu, upendo wako Yesu, damu yako Yesu inenayo mema. Baba, tunaona ikinena mema, ikinena furaha, ikinena amani, ikinena matumaini kwetu sisi sote. Nasi tunakushukuru, tunalibariki jina lako na kuliinua, mtakatifu wa watakatifu, Mungu mwenye nguvu. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti naendelea kuwakomboa watoto wako walioko online na kuwatakasa na kuwaosha na kuwasafisha kwa damu ya Yesu. Ninalikomboa kanisa lako mtakatifu, utakatifu Mungu mwenye nguvu, kimbilio letu na nguvu yetu. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa vipindi vyote vilivyotangulia, na ni muda wako na wakati wako Mungu kulihekimisha kanisa lako, kulifungua kanisa lako, kutuweka huru kiroho na kimwili. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti nakomboa neno lako na kuliosha na kulitakasa na kulisafisha kwa damu ya Yesu. Amani yako, furaha yako, uweza wako na nguvu yako, uponyaji wako na kutuweka huru. Baba, ukatende, Baba ukafanye, Baba ukahuishe, Baba tunaomba ukainue kwa utukufu wako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Imani, nami namkomboa na kumtakasa. Baba, ni chombo chako, kitumie kwa utukufu wako. Nasi tunakushangilia, nasi tunakuinua, nasi tunakupa utukufu, kwa maana unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa utukufu.
Amani ya Yesu we, amani ya Yesu we, amani ya Yesu.
Pokea shangwe hizi Baba yetu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibu Apostle.
Haleluya, haleluya. Shangilie Yesu. Naomba tunyooshe mikono yetu juu tukamshukuru Mungu kwa matendo makuu ametuleta leo. Yeye ni mwaminifu, yeye ni wa haki. Baba, asante, ninalitukuza jina lako, ninalisifu jina lako. Wewe ni Mungu wa Eliya, Mungu wa Yakobo, Baba, ninakutukuza. Hakuna kama wewe Baba. Utukufu kurudie wewe. Asante kwa neno lako. Asante kwa muda huu na wakati kama huu Baba. Asante kwa ajili ya makutano haya Baba. Umewaleta Baba ukawafungue. Umewaleta mahali hapa Baba ukawafungue. Baba yangu na Mungu wangu, ninaungana na maserafi, makerubi, wazee 24. Ninaungana na mbingu yako. Ninaungana na wale malaika wa kupanda na kushuka. Ninaungana na baba yetu wa kiroho mtume na nabii Hebron. Baba, tunaungana nao. Baba, ninakushukuru, ninakuinua. Baba, ukawaponye, ukawafungue kupitia neno lako. Ukawatoe kwenye maangamizi, ukawatoe kwenye ukame, ukawatoe kwenye dhiki, ukawatoe kwenye shida Baba. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu, maana unastahili Baba. Tumsalimie Baba wa mbinguni. Baba wa mbinguni, tunakusalimu. Malaika, maserafi na makerubi, Baba tunakusalimu. Uinuliwe juu Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Hebu tumshangilie Yesu kwa ajili ya somo la utangulizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma neno la Mungu linatoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba kitabu cha neno la Mungu cha Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka wa 16. Neno la Mungu. Nitasoma kwa msaada wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ukajifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordan. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nitaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana. Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kilichokabili Yordan. Kunguru akamletea mkate nyama asubuhi na mkate nyama jioni. Akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku ya kupita kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia na kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nitamwagiza mwanamke mjane na akakulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni la mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini ukanifanyie kwanza mkate mdogo uniletee, kisha ukajifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake. Wakala siku nyingi, lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena katika kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtii Mungu, mtii Mungu ili akuondolee ukame kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtii Mungu ili akuondolee ukame kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukame ni nini? Ukame ni hali ya kuishiwa kitu au hali ya kukauka. Inaweza likakauka shamba, inaweza kukauka kijito. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kukauka kwa ajili ya jua, jua limepiga sana, jua limekuwa kali. Lakini tumeona kwamba katika hii nchi ya Samaria, ukisoma katika hii nchi ya Samaria alikuwepo mfalme Ahabu. Ahabu alitenda mabaya mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ahabu yeye alitengeneza madhabahu ya Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona kwamba haifai tena, akatengeneza maashera. Ndipo hapo alipomkasirisha Mungu, hii nchi ya Samaria ikawa njaa kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukawa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa hakuna chakula, ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ile nchi ya Samaria Mungu akamwambia Eliya, uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Uondoke uende mashariki, ukajifiche karibu na mto wa Kerithi. Akaenda akajificha huko mtoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia kwamba nitakuagizia kunguru watakuletea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kweli Mungu, Eliya alipomtii Mungu alienda kwenye kile kijito akakaa huko, kunguru akawa wanamlisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomlisha ilifika wakati pia kile kijito kilikauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilivyokauka akamwambia Eliya, ondoka nenda nchi ya Serepta. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamwagizia huko mwanamke mjane atakulisha. Hakujiuliza wala hakufanya kitu chochote, aliondoka akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkuta yule mwanamke mjane ana watoto, na ile nchi pia bado ilikuwa imekauka, kuna ukame mkubwa. Na kipindi kile yule mwanamke alikuwa na chakula hicho hicho alichobaki nayo. Yaani alijua kila siku hiyo hakutakuwa na chakula kingine, ni kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Eliya akaenda akamwambia, niletee chakula, nitengenezee, niletee maji ninywe chomboni. Nenda ukanitengenezee chakula, ukanitengenezee mkate nile. Yule mwanamke akamwambia, kama Mungu aishivyo, nina konzi ya unga pipa moja na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mafuta kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akamwambiaje, usiogope, we kanifanyie kwanza. Manake yule mwanamke alimwambia kwamba hicho hicho chakula ndio nilichobaki nacho, na tukishakula hapa tunakufa mimi na mwanangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akamwambia, usiogope, we nenda kanitengenezee uniletee hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mwanamke hakujiuliza maswali mengine, alienda akatengeneza ile konzi ya unga, wakala wakashiba, na Mungu akabariki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilifika wakati akaongeza, wakaona wanakula tu, wanakunywa tu, vitu haviishi. Ni kwa sababu gani? Walimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukame unaweza kutokea kwenye maisha yako kama umtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushiki zile nguzo za wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ushiki nguzo za wokovu, imani, upendo na utii na utakatifu, huwezi kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona kwamba Eliya alivyoendelea akafika akamwambia Ahabu kwamba, alimwambia kitabu kile ukisoma sura ya 18, neno la Mungu lilimjia Eliya akamwambia Ahabu, kwa kuwa Bwana ameughadhabisha huu mji na ameleta njaa, Mungu ataleta chakula, mvua itanyesha, mtalima. Ili amuonyeshe kwamba Ahabu yule alikuwa mtumishi wa Mungu Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona kwamba hapa Eliya alimtii Mungu. Alivyotoka step ya kwanza akamwambia, nitakupeleka mahali fulani, utakaa, utakula. Bwana Yesu asifiwe kwa sana. Na nitaagiza kunguru watakaa hapo, watakuletea chakula usiku na mchana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado walivyoendelea kutenda dhambi, Mungu akakausha hata kile kijito. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamtoa pale akampeleka Sarepta, ule mji ambao kwa mama mjane pia kulikuwa na njaa na ilikuwa ni mwisho wake sasa, wakila wafe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipokuja Eliya, Mungu alimwambia Eliya kwamba mwambie kwamba akupe chakula. Akampa chakula akala. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ujifunze nini? Nataka ujifunze kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kumtii Mungu. Unapomtii Mungu, Mungu ataondoa ukame kwenye maisha yako. Ataondoa ukame kwenye familia yako. Ataondoa ukame kwenye ndoa yako. Ataondoa ukame kwenye maisha yako. Ataondoa ukame kwa watoto wako, hata kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kuna ukame? Na ukame unatoka wapi? Ni kwa sababu gani? Hii nchi ya Ahabu hawakumtii Mungu, waliendelea kutengeneza madhabahu za Baali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo Mungu alighadhabika, wakaandaa maashera, wakawa wanatengeneza maashera. Ndipo Mungu alipoghadhabika, ile nchi ikawa kavu. Hakukuwa na chakula wala maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo hivyo unapotenda dhambi, unaposhindwa kumtii Mungu, Mungu huwa anaachilia adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaachilia adhabu kwa sababu hujamtii. Ukimtii Mungu ndipo baraka zitakapokuja. Ukimtii Mungu ndipo mafanikio yatakuja. Ukimtii Mungu ndipo Mungu atakufungua. Unajua kitu kimoja, utii. Alisema amini utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini utatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukionyesha utii kwa Mungu ndipo unaweza kuonyesha utii hata kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anachokutaka siku ya leo utii. We mtii tu, utaona mambo ya huu ukame utaisha wote. Vita vitaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alisema kutatokea vita nyakati za mwisho sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anarudi, ndio maana unaona ukame kwenye mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona ukame hapa, unaona ukame kwenye familia, unaona ukame kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Shetani halali. Yeye ni muharibu, kazi yake ni kuharibu. Anataka wewe akufanye usiende mbinguni. Anataka wewe akufanye usimuone Mungu. Anataka wewe akufanye unungunike ili roho ya ukame ingie ndani ya maisha yako. Na ikiingia roho ya ukame ndani ya maisha yako, utaweza kuomba, utaweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu shetani atakukausha. Atakausha maombi yako. Atakausha mfungo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umemruhusu? Hata ile nguvu ya kuomba na kufunga inatoweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajaza ukame. Kiu ya neno anakuibia. Unakosa kiu ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumeona neno la Mungu ni maji ya uhai. Neno, maji ni neno. Kwa sababu utakapokosa maji utakufa. Na hivyo hivyo utakapokosa neno utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni chakula. Neno la Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa una njaa huwezi hata kusimama, unaweza kufa. Hivyo hivyo ukikosa neno la Mungu unaweza kusinyaa, unaweza kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakufaje? Unaweza kufa kiroho hata kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifa kiroho ndio hivyo, unashindwa kuomba, unashindwa kufunga, unashindwa kusoma neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindwa hata kumsaidia mwenzako. Hata kunyanyua mguu unashindwa. Kwa sababu ukame umeingia mpaka kwenye mifupa. Ukame umeingia mpaka kwenye afya. Afya ni dhaifu, mwili ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo shetani anaposhangilia, lakini ukimtii Mungu atakuondolea yote. Bwana Yesu asifiwe sana. We mtii Mungu utaona ukame unaondoka kwenye akaunti zako, kwenye pesa zako, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukame, yani hakuna kitu kibaya kama ukame. Ukikosa maji mimi nakwambia unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, kama roho haijashiba, haijapata neno la Mungu, unakufa. Kwa sababu gani? Shetani atakuvamia, akuibie kila kitu, akung'olee kila kitu, unaona tayari mauti. Mauti inatokanaje? Kwa sababu hujapata kile chakula. Ukipata kile chakula utaamini, utatii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kazi ya shetani yeye ni kuharibu, ni muharibu. Anaweza kuharibu nchi, anaweza kuharibu familia, anaweza kuharibu ndoa.
Unakuta nchi moja inapigana na nyingine. Shida yake ni nini? Nchi moja ikipigana na nyingine, kuna watu watafanya kazi tena, ni kufa, ni njaa, ni dhiki inaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anashangilia akiona watu wamekufa, kuna njaa, kuna dhiki, kuna mateso, kuna ukame, yeye furaha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimtii Mungu, ukafata maagizo yote, ukasimama kwenye zile nguzo za wokovu, Mungu hakukuokoa kwa bahati mbaya. Mungu amekuokoa ili umpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona Mungu alivyompenda Elia, akamwambia pamoja na ile nchi ilikuwa na njaa sana, akamwambia toke hapa. Alijua kwamba Elia ni mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili asipatwe na mabaya haya, akawa anamsikiliza Mungu, toka sehemu fulani nenda sehemu nyingine, nitakupa hiki, nitakupa hiki. Hakujiuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unaweza kujiuliza hivi kumekuwaje, hivi imekuwaje? Ukishajiuliza tayari shetani anapata nafasi. Lakini yeye alitoka akatii, akaenda kule akajificha kwenye kile kijito. Akanywa maji, chakula kilikuwa kinaletwa na kunguru. Anamletea chakula, anampelekea. Akaona sasa ikawa siku hadi siku pakakauka na penyewe kukawa na ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia nenda, nitamwambia mama mjane atakulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipoenda kwa mama mjane akamwambia nahitaji unipe chombo cha maji ninywe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yule mama mjane akamwambia kwamba kama Mungu aishivyo, nina konzi ya unga pipa hii na mafuta kidogo, naokota hizi kuni zangu ili tukapike mimi na mwanangu tukale tukafe. Maana ilikuwa imeshafikia hatua Mungu amekasirika na ile nchi ilikuwa kame. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya nini? Mfalme Ahabu na alijenga madhabahu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona hivyo akajenga maashera. Ndipo Mungu alipokasirika akauangamiza ule mji kwa ukame. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unapomkasirisha Mungu anakuangamiza. Wewe unaweza ukajua, uwezi kujua. Unaweza tu vitu vinakauka, pesa zinakauka, afya inakauka, maisha yanakauka. Ukifanya hivi hakipo, ukifanya hivi hakiendi. Ukisema ngoja ni plani leo biashara na una plani kesho inakufa. Hebu angalia chanzo ni nini? Yale yote maagizo Mungu umemtii. Na wewe unasema kwamba utamtumikia Mungu wako, wewe na nyumba yako utamtumikia Mungu. Kabisa unaona tena ukiona vizuri unabandika kabisa na picha unaweka kwenye frame mzuri, unaandika kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuja wakati hata hamtumikii Mungu, ni mapigano, hamuelewani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anawauliza, mliniweka mimi mkasema kwamba mtanitumikia Mungu, ndipo hapo unapoanza kwenda kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini siku ya leo ninakuambia we mtii Mungu, utaona Mungu akifanya maajabu kwenye maisha yako. Mtii Mungu, utaona Mungu akikufungua. Mtii Mungu, utaona Mungu akikausha wachawi kwenye mabati wanaosumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. We mtii Mungu, utaona vitu vingi Mungu akikutendea. Yeye anachotaka utii na uamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tuliona kabisa Elia alikuwa anamtii Mungu, na tuliona kwamba ilifika wakati Elia na yeye akakasirika akaangamiza mabahari wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ukikasirika uunguza hao mapepo na majini yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapokupa kitu, embu kishikilie. Ni lulu. Neno la Mungu ni lulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni njia, ni chakula cha uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokula, usipokunywa, maisha yako yanaenda wapi? Si unakufa? Bwana Yesu asifiwe sana. Si unakufa? Usipomtumikia Mungu, Mungu anakuambia nifanyie kitu hiki, unapingana na Mungu. Mungu anakuambia nenda sehemu fulani, unapingana na Mungu. Mungu anakuambia mpatie jirani yako hata zawadi. Kitu kinakuambia mpe zawadi, lakini roho nyingine inakuambia usimpe huyo jirani, ana maneno sana. Unakuta vitu vinakuhubiria, mizimu inakuhubiria, mapepo yanakuhubiria, kumbe baraka zako zilikuwa ziko pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe baraka zako ilikuwa kumtunza jirani yako. Kumbe baraka zako ilikuwa kutunza jamii yako. Kumbe baraka zako ilikuwa kutunza wajane na yatima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaambiwa neno, Mungu anakuambia kwamba fanya hivi, unapingana hiyo neno, au huyu ni nini, au fanya, nenda na Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana.